Kijana shujaa aliyewaokoa abiria wa ajali ya ndege ya kampuni ya Precision Air iliyotokea Novemba 6 mwaka 2022 huko Bukoba mkoani Kagera, aliyefika bungeni leo Ijumaa Novemba 11, 2022, amemshukuru Rais Samia wakati alipozungumza na wanahabari bungeni hapa jijini Dodoma, wakati akipewa pongezi za wabunge na waziri wa ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Jenista Mhagama.
Kijana huyu ni kati ya vijana ambao wameonyesha uzalendo kwenye tukio la ajali ya ndege. Kama tulivyoona, amefanya kazi kubwa ya uokoaji, lakini kwa kujitoa, hakujali maisha yake. Alichofikiria ni kuwaokoa Watanzania. Kwa hiyo ni uzalendo wa hali ya juu. Kwa hiyo hiyo sasa inatuonyesha na kudhihirisha kwamba ndani ya taifa letu tunao vijana ambao kwa kweli ni wazalendo na wako tayari kulifia taifa lao katika jambo lolote. Kwa hiyo tunamshukuru sana kijana huyu. Waheshimiwa wabunge wamefurahishwa, wameinuliwa kwa kweli na wameonyesha kwa dhati ni namna gani wanaungana mkono na kitendo cha kishujaa na cha kijasiri alichokifanya. Lakini vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu aliona ujasiri wa kijana wetu, na kama mnavyofahamu aliamuru kijana huyu aunganishwe katika mafunzo maalum kwenye jeshi letu la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Waziri Mkuu aliyetuwakilisha, tunamshukuru Mheshimiwa Spika, na yeye ametusaidia sana kutuunganisha pamoja ili kuungana na Watanzania, lakini kuungana na kijana ili kuendelea kumtia moyo. Kwa hiyo kama mlivyoona hapa tumeshamkabidhi ile fedha ambayo imechangwa na waheshimiwa wabunge wote, na kama mnavyoona tayari ameshajiunga na jeshi. Kwa hiyo nitoa wito kwa Watanzania kuendelea kuwa wamoja katika kila jambo ambalo linahusu Utanzania mahala na wakati wowote, iwe katika raha, iwe katika tabu. Kwa hiyo labda tumpe nafasi kijana wetu na yeye kama ana maneno mawili matatu ya kusema aweze kuzungumza baada ya kuwa amekuja hapa bungeni na amekabidhiwa huo mchango wa waheshimiwa wabunge.
Yeah. Kwa majina naitwa Majaliwa Jackson Samueli na ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kunipatia ajira ya kudumu, na nashukuru kitengo cha zimamoto na namshukuru Mheshimiwa Kamishina kwa kunipokea vizuri, kwa mapokezi yao mazuri, na nawashukuru wabunge wote kwa michango yao na Mungu awabariki. Asante.
Simama imara, endelea kumtanguliza Mungu. Ulichokifanya ni kikubwa. Kwa kwako
Mjomba ni mimi. Mimi ndio mjomba.
Mjomba
Yaani wewe mtoto ukwate Mungu.
Kazi umepewa
Yaani mimi nilipomuona siku ile kwenye picha nililia.
Mungu ana makusudi kwa njia hiyo.
Mimi nililia.
Hata kama ni njia sio sahihi, Mungu ana njia zake. Kwa hiyo jipe utulivu, jipe utii kama kijana, utulie. Mamako simuache, achana na makundi ya dada dada, maana naye milioni 5 mara milioni ngapi? Utulie.